Asante sana. Mungu ni mwema kwako. Basi ni wakati mzuri ambapo Mungu amenipa neema ili niweze kuongea na wewe. Naomba uwe pamoja nami, uweze kwenda pamoja nami. Mimi kwa majina naitwa Mchungaji Paul Duncan, mchungaji wa nyakati za mwisho. Napendaga sana kuhubiri habari za nyakati za mwisho ama ujio wa Yesu Kristo. Lakini leo nataka nikupe sura nyingine ambayo itakufanya wewe ujitambue wewe ni nani na kwa nini wewe umebaki jinsi ulivyo. Basi nataka uende pamoja nami. Nataka nikupe kichwa cha ujumbe ambacho tutatembea na wewe. Naomba hiki kichwa cha ujumbe uweze kukishika. Kichwa cha ujumbe ndio ujumbe wenyewe kuliko maneno mengi. Kichwa cha ujumbe ndio ujumbe wenyewe kuliko maneno mengi. Yatosha kabisa, nitaongea maneno mengi, lakini ukishika kichwa cha ujumbe kitakukumbusha mengi. Kichwa cha ujumbe kinasema hivi: alifanywa dhambi kwa ajili yetu. Alifanywa dhambi kwa ajili yetu. Kwa nini anasema kwamba alifanywa dhambi kwa ajili yetu? Ni kwa sababu sisi tulikuwa wenye dhambi. Ni kwa sababu sisi ni wenye dhambi. Ndiyo maana Yesu anazungumza kwamba alifanywa kuwa dhambi. Maana yake Mungu alipomtazama mwanadamu kwamba ametenda dhambi, ilibidi afanye mpango wa kushuka kuvaa mwili wa mwanadamu na akaja kwetu na kuishi na sisi katika mwili. Na huyo ni Yesu Kristo. Kwa hiyo nataka nikupe huo ujumbe ya kwamba alifanywa dhambi kwa ajili yetu. Naomba ushike ujumbe, kichwa cha ujumbe hicho, ya kwamba wewe ni mwenye dhambi na yupo ambaye alifanywa kuwa dhambi ili sisi tupate kupona. Nataka nikwambie, bila Yesu kufanywa kuwa dhambi, hakika dunia isingekuwepo. Hakika watu wote wangeishia. Yesu angewaangamiza wote. Yesu angewateketeza wote. Lakini kwa sababu alimuona mwanadamu ni mwenye thamani, ndiyo maana aliona ni vema, ngoja nikafanyike mwili ili niweze kuongea na wao, niwapatie ukombozi, wapate kuokoka kupitia mimi, ili wakiliamini jina la Yesu wapate kupona. Ndiyo maana leo Bwana Yesu ameniokoa, Bwana Yesu ameniponya, nimepona katika dhambi. Hakika nimepona, nimepona kwa sababu yupo aliyefanywa kuwa dhambi. Ndiyo maana leo najisikia kuhubiri. Ndiyo maana leo siwezi kutishika na jambo lolote, siwezi kutishika na mapepo, siwezi kutishika na magonjwa, siwezi kutishika na wachawi, siwezi kutishika na jambo lolote, kwa sababu ninaye mkuu kuliko aliyoko duniani, Shetani. Kwa hiyo naomba utembee pamoja nami. Utembee pamoja nami, nina nusu saa tu. Basi nitakupa andiko kwenye kitabu kinachozungumzia alifanywa dhambi kwa ajili yetu. Hebu tusome kwenye kitabu cha Isaya kwanza. Nitapiga vitabu vyote viwili, maana nina Agano la Kale ambalo ni kitabu cha kinabii ambacho Mungu alizungumza sana kupitia manabii, lakini Agano Jipya Mungu akaongea sana kupitia mwana. Kupitia mwana. Ndiyo maana ni neno hili na kuletea kwako la kinabii. Basi tusome Isaya sura ya 53. Sura ya 53 inasema hivi, sura ya 53, tuanze mstari wa 4.
Ukitaka unaweza ukaanza mstari wa kwanza hadi ukimalize kichwa cha ujumbe, utasikia unabii unavyozungumza kwa ajili yako wewe mwenye dhambi. Anasema hivi, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimudhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichuburiwa kwa maovu yetu. Hebu sikia anavyoongea. Amechukua masikitiko yako. Hebu nimalizie na huku ili niunganishe na Agano Jipya, kwa sababu nataka nikupe ndani ya nusu saa uweze kupata kitu cha zaidi, na wewe unaweza ukawa unajisomea kwa wakati wako. Tusome na kwenye Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari 21, anasema yeye asiyejua dhambi alifanywa kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Ili tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Yeye alifanywa kuwa dhambi. Ni nani? Ni Yesu Kristo. Nataka nikuletee habari za Yesu Kristo. Wewe kijana wa kike na wa kiume, wewe baba na mama, wewe mwanaume mwenzangu, wewe mama ambaye wewe ndio mama mzazi kwa familia yako. Nataka ujue ya kwamba kuanzia wewe mama na familia yako, wewe ni mwenye dhambi. Tambua ya kwamba wewe ni mwenye dhambi. Ndio maana unajikuta magonjwa yanakunyemelea, unajikuta unapata tabu, unajikuta unafanya kazi yako, unachoka, mwili unauma, ni kwa sababu ya dhambi. Lakini yupo ambaye alifanywa kuwa dhambi. Ni nani? Ni Yesu Kristo. Ndio maana anasema ya kwamba msitake kujificha, bali jiwekeni wazi. Yupo atakaye kukomboa, yuko atakaye kuweka sawa, yuko atakaye kuponya, yuko atakaye kuokoa. Yesu Kristo. Yesu Kristo ni mponyaji. Nataka nikwambie, Yesu anaponya. Yesu anaweza kukuponya. Yesu anaweza kukuokoa katika mateso yote. Nataka nikwambie, hapo ulipo una mauti, una kifo. Kifo kipo juu yako kwa sababu ya dhambi. Dhambi ni mauti, dhambi ni kifo. Nataka nikwambie, Mungu anaweza kukuokoa na kifo hicho ulicho nacho. Unajua mtu kama hajaokoka ni mufu. Nataka nikuondoe. Usifikiri kukaa kwenye dini yako ndio kuokoka. Hapana. Jitambue. Jitambue katika misimamo yako na mila zetu za wazazi wetu, huko tulikotoka. Tumetumikia miungu, miungu ya namna gani? Tumetumikia ushirikina, ushirikina wa namna gani? Ushirikina wa kiganga tumefanya, na tunaishi katika hayo yote. Na kanisani tunaenda, misikitini tunaenda, lakini bado tunateseka, bado unalogwa. Ni kwa sababu umejichanganya, umejichanganya. Lakini ukimpa Bwana Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, nataka nikwambie damu yako itasafishwa, mwili wako utasafishwa. Hata kama ulichanjwa chale, zote zitatakasika. Hata kama mchawi anataka kuroge, ule uchawi utateleza, kwa sababu wewe ni wa Yesu. Yesu amekuokoa, Yesu amekuponya, Yesu anakulinda, Yesu anakutunza. Nataka nikwambie, wewe ni mtu wa thamani sana, ni mtu wa thamani sana. Nasema na wewe, fikiria sana katika maisha yako ulionayo. Fikiria sana katika dhehebu lililonalo. Fikiria sana katika kanisa lako lililonalo. Fikiria sana katika msikiti wako ulionao.
Je, unatenda haki kulingana na vile ambavyo neno linafanya? Ikiwa kuna tofauti, yamkini mahali ulipo wamekuwekea miungu mingine ambayo haieleweki, lakini unajikuta unateseka. Nataka nikwambie, Yesu yupo, Yesu yupo. Sikiliza ujumbe huu, ni ujumbe ambao utakubadilisha, ni ujumbe ambao utakugeuza, ni ujumbe ambao utakuokoa, ni ujumbe ambao utakuponya katika mateso ulionayo. Yatosha na mateso. Yatosha, umesikia haya machache niliyosema na wewe. Nataka nifanye maombi, na maombi nitakayoyafanya hapa leo, wewe uliyesikia na kwamba kweli misimamo yangu haiko sawa sawa, kama ni ulevi napiga, kama ni ukahaba nafanya, kama ni kutukana natukana, kama ni hasira ninazo, hasira za mauaji, hasira za kumchukia mtu pasipo sababu, yaani vitu ambavyo unajikuta unateseka, hujaokoka wewe. Sasa amua leo umupe Bwana Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako. Nataka niombe na wewe. Mimi ni mchungaji niliyookoka. Nataka nikwambie, na mimi nilikuwa na dini yangu nzuri, lakini Yesu akaniokoa katika dini yangu nzuri. Ilikuwa na fahari zote, ilikuwa na pesa, ilikuwa na kila kitu, yaani kila kitu, kila kitu. Nikiwepo pale, nataka nikwambie, nilipewa kanafasi fulani, naitwa kusoma pale, najisikia mtakatifu sana, kumbe nilikuwa nimefungwa. Neno lilikuwa linaishia hapo hapo, nikitoka ni pombe, nikitoka kwa wanawake, nikitoka ni kufanya ya kwangu, ya kwangu na ya wazazi wetu na mila zetu za mababu zetu katika miungu na mizimu. Sasa nataka niseme na wewe katika mazingira hayo, nataka nikwambie, endapo wewe yamkini uko katikati ya wimbi ambalo limekuzunguka na ukaonekana ni kama ni mtu wa dini sana ama umeokoka, lakini bado unateseka, kuna maswali. Unajua wokovu ni muujiza Bwana. Wokovu ni nguvu za Mungu. Nataka nikwambie, ukiokoka mapepo yanatetemeka, na mtu wa kwanza kujua umeokoka ni mchawi. Mchawi. Mama yako, baba yako, dada yako, ndugu yako, jirani hawezi jua wewe umeokoka. Atakayejua umeokoka ni mchawi na shetani. Kwa hiyo nataka uamue, ni neno la Mungu. Uamini tu. Imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Hili ni neno la Kristo ambalo nakuletea wewe. Lipokee na ukaamini nguvu za Mungu, utaokoka leo. Na kama kuna vifunga vimekufunga, utafunguliwa leo, na leo utalala kama mtoto mchanga. Nataka nikuombee. Nataka nikuombee. Kabla ya maombi, nikuongoze sala ya toba. Wewe unayesema nataka kuokoka leo, mchungaji, nataka leo ni salende, naomba usalende leo. Salenda mbele za Bwana. Yamkini unaweza ukapiga magoti au ukasalende ukainua mikono juu. Alafu inamishe kichwa ukiwa umefumba macho. Utanifuatiza maneno haya. Nataka uokoke leo. Nataka nikupatie Yesu kwa wewe leo. Umupate Yesu aishi kwako kama anavyoishi na mimi. Mimi nimeyaona maisha Bwana. Nataka nikwambie ndani ya wokovu nina miaka zaidi ya 30. Nagonga miaka 40. Lakini najisikia kama nimeokoka jana. Hey. Kama nimeokoka jana. Nataka nikwambie kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu kuna uzuri. Hata kama utapita katika mawimbi ya namna gani, majaribu ya namna gani, nataka nikwambie utajisikia kwamba uko naye ambaye anakupitisha katika hayo yote. Na hutakuwa na woga maisha yako ya hapa duniani, na kwambia utaishi. Yesu alisema Mkinikubali mimi mtakula mema ya nchi mara 100, kisha uzima wa milele. Kwa nini usile mema? Mema ya nchi ni amani. Mema ya nchi ni amani. Usitishike na jambo lolote. Mapepo, mawachawi, nataka wewe wakitaka kukupiga wewe, wewe ni shaba, ni boma lililojengwa kwa shaba. Wakitaka kukusogelea wanaumia wao, sio wewe. Nikuombee, nikuongoze sala ya toba. Fumba macho na unifuatize maneno haya. Sema asante Yesu kwa kunipa neno hili. Bwana Yesu, nimesikia neno kupitia mchungaji Paul Duncan. Nimejitambua kuwa kweli kabisa mimi sijaokoka bado. Bado niko kwenye mapokezi, mapokeo ya mimi na mababu, ya mimi na mila zangu. Basi Bwana Yesu, naomba niokoe katika kifungo hiki. Ninateseka, naomba unisamehe. Unisamehe dhambi nilizozifanya, unisamehe dhambi ninazozikumbuka na zile nilizozisahau. Naomba niokoe leo. Bwana Yesu, nimeamua leo kuokoka kupitia ujumbe huu ya kuwa hakika wewe ulifanywa dhambi kwa ajili yangu. Naomba sasa Yesu uniokoe, niko hapa mtoto wako. Naomba nikumbatie mimi mtoto wako sasa, uishi ndani mwangu, ukayaishi maisha yangu, na mimi nikuishi wewe Yesu. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kuniokoa. Sema amina. Nataka nikuombee, nikufungue katika vifungo na kufuta kila namna zote ambazo ulikuwa ulishachafuliwa. Nataka nikuinue mbele za Bwana. Nitakuombea. Yamkini kama kuna mapepo yalishakukalia yamekukaa katika mwili wako, usiogope kuna kitu gani kitatokea, usiogope. Nakwambia malaika yuko hapo hapo wa kukuhudumia. Yesu ninayemhubiri yuko hapo hapo, atakudaka. Usiogope, kuna nguvu za Mungu zitashuka kwako. Yamkini ukapata neema, Yesu anakubatiza hapo hapo baada ya toba hii. Naenda kukuombea. Inamisha kichwa, ukiendeleza kuinua juu mkono wako au umepiga magoti. Inamisha kichwa, kifumba macho. Usitake kuangalia huku na huku, wasikupotezee kwenye dira. Naenda kuomba kwa ajili ya kukuinua mbele za Bwana na kukemea nguvu ya shetani, na kukemea kila maradhi yanayokunyemelea, na kukemea kila mateso yanayokunyemelea. Naenda kuomba. Bwana Yesu, ninaomba kwako mfalme uliye hai, kwa ajili ya kijana huyu Bwana, kwa ajili ya binti huyu Bwana, kwa ajili ya mwanamke huyu Bwana, kwa ajili ya mwanaume huyu Bwana. Mtazame jinsi gani alivyoona ya kuwa hakika ameteseka katika ulimwengu huu, anajikuta na kata tamaa. Mungu, ninamuinua mbele zako, ninaomba mtazame Bwana, ninaomba muokoe sasa, ninamuinua mbele zako ewe mfalme uliye hai. Ninaomba kwako mfalme wa wafalme, ninaomba kwako Mungu wa majeshi. Hakika Mungu, yamkini huyu mtu anateseka, anakaliwa na wachawi, anateseka na magonjwa, ameshambuliwa na maradhi ya kila namna. Ninatamka kwa mamlaka nilionayo, mapepo na majini na roho za kichawi na roho za kiganga juu yake, ninakemea kuanzia sasa. Wewe ni roho kamili ambao unamtesa, unamfuatilia kwa ajili ya kumtesa. Ninakusukumia mbali, urudi kuzimu, umwachilie huyu mwanaume, umwachilie huyu kijana, umwachilie huyu mwanamke, umwachilie huyu binti kwa jina la Yesu Kristo. Toka, achilia, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwenye mwili huu, toka kwa jina la Yesu Kristo. Piga kelele na kuondoka, piga kelele na kuondoka, piga kelele na kuondoka, piga kelele na kuondoka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Ninakukemea, ninakukemea we maradhi, magonjwa, we presha, kisukari, we unamtesa, kila maradhi ninakemea. Sikia, sikia neno hili, toka, achilia, toka, achilia, toka, achilia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo ninakuamuru umwachie huyu na leo alale kama mtoto mchanga. Bwana Yesu, naomba umfunike na blanketi ya mbinguni. Akilala usiku wa leo, akalale kama mtoto mchanga kwa jina la Yesu. Baba, naomba wote tuseme amina. Asante. Basi ngoja nikuelekeze, nikupe na namba yangu ya simu. Mimi ni mchungaji, niko hapa Dar es Salaam, Tanzania, kwenye kata ya Goba, mtaa wa Tegeta A, kwa madawa. Ili unipate kiurahisi, ningependa nikupe namba. Chukua mahali pa kuandika sasa, unipate kiurahisi, maana mahali nilipo ni maono yangu na maombi yangu. Nataka kujenga nyumba ya kikuhani ambayo mtamkuta kuhani mahali hapo hapo. Nyumba ya kikuhani maana yake kuhani atapatikana siku zote mahali hapo. Nataka nikupe namba yangu, andika sasa: 0769869386. Narudia, 0769869386. Andika hiyo namba, nipigie simu. Unahitaji kuniona, unahitaji kuja kanisani, nipigie simu, utapata maelekezo na utapokelewa. Mungu akubariki sana. Bye bye.